Waona wameshindwa kutembea na nini? Na chama. Na Mungu analeta watu wapya kama ninyi kuja kuonekana ndani ya nchi yetu, ndani ya chama chetu. Peoples. Hizo ni faida ambazo mimi nimeziona ambao nilikuwa upande ule. Sasa kuna hao ambao wamekwenda Chauma, wengi wamewapigia simu hapa. Hata Doris Mpatiti tulikuwa naye hapa. Nimehangaika naye, nimezunguka naye sana, lakini baadaye yeye anataka kuwa diwani wa viti maalum kwa lazima. Yaani hivi, mnaifahamu baiskeli?
Ndio.
Ehe, kama yani kwa wale ambao walishakaa na baiskeli, kuna kitu kinachoitwa kotapini. Kotapini ni kichuma kidogo hivi unakiweka mahali ambacho ndicho kinakuwa kama gia ya baiskeli. Kinaingizwa na nini? Yaani ukitaka kuiweka unaiweka kwa nini? Na nyundo. Asante sana. Ukitaka kuitoa ikiharibika unaitoa kwa nini? Yaani yeye ameshakuwa kotapini yule dada. Anachotaka ni ubunge wa viti maalum kwa lazima.
Nyundo.
Yaani kwa nyundo. Kwa hiyo hii Chauma unaoiona ni chama kilichotengenezwa na ili kuififisha Chadema original ya Tundu Lissu. Kwa hiyo wanachukua watu kule kwetu wanawanunua. Wewe nikuulize. Kwa mfano Kigaila, si nimekaa naye hapa jamani. Mimi Kigaila ile gari yake mimi ndio nilikuwa naweka mafuta. Mama anajua. Ukiwaona huku na ile bendera mimi niko kule ndani. Mimi niko pale ndio ile gari itembee, walale, wale, wanywe, wakitoka Arusha namwambia Mungu asante napata familia. Lakini leo hii wanatembelea na ndege. Na ruzuku hakuna. Na pesa hakuna. Hizo hela kawapa nani? Salum Mwalimu ndio huyu, ni tajiri, ana magari yamenunua mapya, wanatembea na ndege. Ingia hata kwenye mtandao amepewa magari. Ndivyo system zilivyo. Kwa hiyo ile Chauma mnaoiona, mtu yote anayekwenda Chauma ambaye hana akili atakokotwa kama karai tu lile la kutengenezea gorofa zege hivi, lakini target ni watu ambao wameshapiga pesa pale. Salum Mwalimu Mzanzibari amepiga pesa. Saidi Isa alikuwa makamu mwenyekiti yuko chini ya Mbowe. Wao wameenda kufungulia mpaka Chadema kesi kwamba Chadema ina mali nyingi haitoi Zanzibar. Lakini muda wote hakusemaga, lakini ukienda toko Zanzibar kuna mali. Lakini Zanzibar ni sehemu ndogo sana kuliko Tanganyika. Peoples. Sasa hao watu jiulizeni, hizo pesa nani kawapa? Mimi mwenyewe ambaye walikuwa wanajua wewe Mungure njoo na nguvu wewe. Yaani mtu anatoka Dar es Salaam, anapanda ndege Kilimanjaro Airport, ya Julius Kambarage Nyerere, anatua Kia, ananipata Arusha kuja kuniambia sasa wewe pale Chauma utakuwa mtu mkubwa na pesa ndio hii. Nikawaambia pesa haijawahi kuwa zaidi ya haki. Tembeni na pesa zenu kwa maana ni za muda mfupi. Baada ya uchaguzi mama hata watambua tena. Peoples. Kwa Chauma ni chama B, ni CCM B. Inawezeshwa kila kitu na huko kwenu wanaweza hata wakaja. Kwa hiyo pale kuna mtu ambaye unaweza ukashangaa kati ya lile kundi lote wanne tu ndio wakapewa, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe mkuu wa mkoa, ubunge hakuna, udiwani pale hakuna. Hivi kwa mfano ngoja nikuulize kitu. Leo hii kweli Kigaila akaenda kugombea kwenye jimbo moja na mtu wa CCM. Mtu wa CCM kura akashinda kabisa kwa halali. Kwa hiyo ataambiwa aliyeshinda ni Kigaila. Hebu niwaulize kwa akili yenu.
We.
Inatokeaje?
Ndoto za mchana.
Haitokei kabisa, labda mbingu na zikutane na ardhi. Hayo mambo hayo tuyapuuze, tukae ndani ya hiki chama. Saa ya Mungu imefika, ukombozi unakuja. Na mpaka sasa hivi CCM wengi wanatusapoti. Mmoja wapo ni Gwajima. Mmoja wapo ni nani? Na wengine wengi sana sasa hivi wameshaona kwamba huku kuuana, kutekana, Chadema tunasumbuliwa, Lissu anapewa kesi ya uongo. Yaani mikutano ya Lissu inaanzia huku mpaka kule, watu ni wengi kama kokoto, kama ile mikutano yetu tuliyofanya Arusha juzi hapa. Kwa wilaya tunaambia bwana nyinyi hamna watu, tunaambia kama hamna watu mbona mnatuzuia mikutano? Mikutano yetu ina watu wengi na ninyi kwenye mitandao. Si mnaona jamani? Hebu niwaulize swali moja. Wakati wa Mbowe na wakati wa Lissu ni mikutano ipi mikubwa? Automatically.
Yes, sahihi.
Sasa tuseme tu ule ukweli. Na hata haitumii nguvu kubwa yani. Yaani ni mtu tu anapita leo Lissu yuko hapa na Heche wanakuja hapa wanazungumza, mambo yanakwenda, chama kinakwenda. Kwa hiyo hayo mambo nimesema niyaweke vizuri ili msije mkaambiwa hey, Chadema imekufa. Chadema imekufa. Chadema imegawanyika. Waliogawanyika ni walikuwa ni wapiga deal before.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Longido, nikiwa msemaji ninayeongea hapa ni mwenyekiti wa jimbo la Longido, kwa majina anaitwa Robin John Matoi. Msimamo wa chama jimbo letu la Longido, nikiwakilisha chama kwa ngazi ya mwenyekiti wa jimbo, msimamo wetu Longido imesimama imara, hakuna kutetereka, na tuko na kauli mbiu yetu ya kitaifa ya no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Tumeona mambo yote tulikuwa tunachezewa huko nyuma, sasa na tume tunaiona, tume hii ni ya CCM na hatuwezi kuendelea kufanya uchaguzi na watu ambao wanabeba chama kimoja. Kama watu wanataka kuweza kufanya uchaguzi wa kihalali, kuwepo na tume huru isiyolalia chama kimoja cha CCM. Tukiweza kuwa na tume huru, tutakuwa tayari kufanya uchaguzi ambao tutajua uchaguzi utakuwa huru na haki. Tunaona tume imebatizwa inaitwa Tume Huru Independent Electoral Committee, lakini tunapoiona imekuwa sio tume huru, imekuwa ni sawasawa na nguruwe aliyepakwa lipstiki anaambiwa yeye ndio Miss Namanga. So kauli mbiu yetu kwa jimbo letu la Longido ni kwamba tunaenda kusimamisha uchaguzi kwa hali yoyote kama hakutatokea mabadiliko. Mabadiliko yakiwepo, tutakuwa mstari wa mbele kwenda kwenye uchaguzi. Bila mabadiliko uchaguzi usifanyike. Eneo langu la Longido liko imara, hakuna yeyote aliyetoka katika chama chetu cha Chadema, wote tuko strong kabisa katika jimbo letu la Longido. Kwa kweli, kwa waliohama ni vema tu wajitafakari, waweze kurudi kuja kujenga chama. Huko walikoenda hakuna mafanikio, wameona, na tulivyo na kauli mbiu ya kusema kwamba bila mabadiliko uchaguzi usifanyike, ni kweli, kwa sababu huko uchaguzi kufanyika, tumeona hata uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tuliona mambo yaliyofanyika, figisu zilikuwa nyingi, na ndipo tukaona kwamba hakuna sababu ya kwenda kufanya uchaguzi kila mwaka wa serikali za mitaa ama wa serikali kuu. Bado tunaona kwamba kuna hila nyingi sana. Tume hiyo tunayoiona ni tume ya CCM, kuanzia rais mwenyewe, wakurugenzi, makamishina wote, mwenyekiti, mkurugenzi, wakurugenzi wa halmashauri zote na watendaji wa kata wote wana kadi za CCM mfukoni. Sasa hatuwezi kwenda kudili na watu kama hao ambao wanalilia chama kimoja, ambapo wao wenyewe tena ni makada wa CCM. Tunamuona kuna kamishina mmoja wa tume hii ya uchaguzi ni kada, alikuwa kada tena ni katibu mwenezi wa kitaifa wa CCM, na sasa hivi yeye ni kamishina. Tunategemea kuna uhalali hapa? Hakuna uhalali. Tunachohitaji, tunahitaji mpira uwekwe chini, wachezaji wawe 11 huku 11, refari asiwe na upendeleo popote, refari awe neutral. Mimi labda msisitizo tu kwamba no reform no election. Longido tumesimamia hiyo hiyo, hatubadiliki na hatuyumbi.
Baadaye waende kuweka majina fake, majina hewa. Hiyo ndo kazi wanayofanya. Kwa hiyo zoezi hili ni batili, yani zoezi la uchaguzi ambalo linaanza kwenye kituo cha uandikishaji wa wapiga kura limekuwa batili from there. Ni batili. Umeona eh? Wanaweka majina hewa. Wengine wakute majina yao, wengine wasikute majina yao. Wanaongeza karibia wapiga kura hewa 1500 ambao wewe wakiangalia kwenye kijiji chenu, kwenye mtaa wenu, kwenye kata yenu, hamuoni idadi ya wale watu. Maana yake nini? Siku ya kupiga kura waseme tumepiga wananchi waliopiga kura, waonyeshe kuwa idadi kubwa ya wananchi wamefanya nini? Wamepiga kura, ambavyo sivyo. Sasa tunaposema no reforms no election, ni mambo kama hayo tunataka yabadilishwe. Yabadilishwe. Uandikishaji uwe ni zoezi huru na la amani. Huru na la amani. Hiyo ni moja. No reforms yetu imebeba mambo mengi. Tunapotoka hapo, tunakuja kwenye zoezi la kuwapata wagombea. Niwaulize hapa Longido, tuache kule nyuma, tuache kule nyuma, tuje serikali za mitaa ya 2024. Tulisimamisha wagombea wangapi 2024? Walipitishwa wangapi? Hata mmoja hajapitishwa. Maana yake kuwa wanasema Chadema viongozi wao hawajui kusoma na kuandika au hawajui kujaza fomu sawa sawa. Nikuulize, Chadema na CCM wapi wana wasomi? Chadema wana wasomi. Alafu mtu ambaye alikuwa diwani, alikuwa mbunge, alikuwa kiongozi huko nyuma wa kijiji, akaongoza miaka 5, leo anaambiwa hajui kujaza fomu sawa sawa. Sasa waliengua Wanaengua hivyo, tunakimbilia wapi? Pamoja na kuengua hata maeneo ambayo waliwaacha, tulienda kwenye stage nyingine, stage ya maandalizi ya nini? Ya kupiga kura, ambayo tunaanza na mawakala. Umeelewa eh? Tunaanza na mawakala. Kama nilivyosema mwanzo, zoezi la wakala linatakiwa kuwa ni zoezi rafiki. Zoezi la mawakala la 2024 lilisumbua sana.
Sana.
Wenye viti wa halmashauri walibadilisha na utaratibu, kana kwamba wao ndo wanawajua wakala wa vyama vya siasa kuliko chama chenyewe. Umeelewana eh?
Ndio.
Tumeona halmashauri ya jiji la Arusha mawakala mpaka walipata vibali vyao vya kiapo na nakala zao za kiapo ni saa 8 za usiku. Sasa na maeneo mengine saa 8 za usiku, alafu huyu wakala unamtaka saa 1 awe kituoni. Kwa jiografia ya maeneo mengine mpaka mtu atoke nyumbani kwake kufika kituoni ni masaa 3. Tumeelewa? Kwa hiyo walikuwa na nia ya kukwamisha wakala achelewe kituoni, wakala afike kituoni hana nakala ya kiapo, na msimamizi anasema bila nakala ya kiapo uingie wapi?
Kweli. Wingi hiyo ni kweli.
Kituoni. Umeona? Kwa hiyo zoezi la kupiga kura linaendelea wakati wakala wa vyama vya upinzani hususan Chadema tunaizungumzia wako nje.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaposema no reforms, no election, maana yake tunataka haya mambo yabadilike.
No election. Yeah.
Uchaguzi sio vita. Unapokwenda kumchagua mwakilishi wa wananchi, haimaanishi mpaka wananchi wengine wafe ndio tupate mwakilishi. Lakini kwa sasa ilivyo, maana yake ni kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi, wapo wanaopoteza viungo, wapo wanaokufa kwa pressure, wapo wanaokufa kwa kupigwa. Hii yote ni mambo ya uchaguzi. Sasa tumesema hatutamwaga damu tena, hatutamwaga damu tena ili tupate kiongozi. Tutapata viongozi wetu kwa njia ya kidemokrasia. Njia ya demokrasia ni ipi? Ni kuhakikisha mfumo wa uchaguzi unalinda maslahi ya wote na sio maslahi ya mmoja. Hiyo ndo maana ya no reforms, no elections.
No election.
Hatuwezi tena kuwatesa watu wetu. Juzi juzi mmesikia tulipomaliza uchaguzi, kuna watu wakasema, sasa mimi nafanya nini Chadema? Nia yangu ilikuwa ni kuwa mbunge, kuwa diwani, wengine wakasepa. Ngoja niwaambie, lengo la Chadema sio kuwa na diwani mmoja au wawili wa kupendelewa
Yes.
au kuwa na mbunge wa kupendelewa wa kuchaguliwa na CCM kuwa tutakupa jimbo hili, tutakupa jimbo hili. Lengo la Chadema ni kushika dola.
Hiyo ni kweli.
Ni kushika dola. Sasa tukikubali, tukisema mimi Viola nimekaa kwenye chama miaka 20, nia yangu ilikuwa kuwa mbunge, na sasa chama kimesema no reforms no election, sioni dalili ya kuwa mbunge, bora nifanye nini? Nisepe. Jamani, kama nia yako ni hiyo, barabara
Nyeupe.
nia yetu ni kushika dola. Nia yetu ni kuhakikisha kila atakayegombea, awe wa CCM, awe wa Chadema, awe wa chama chochote, awe ni kiongozi halali aliyetokana na wananchi, aliyepata kura halali. Tumeelewana? Yaani watakao tuwakilisha wawe kweli ni sauti ya wananchi. Tumeelewana? Sasa hivi tumeona kuna watu hata wanakosa uhalali wa kuita mikutano. Kwa sababu gani? Hawajachaguliwa na wananchi, wamepitishwa tu, si ndio eh? Lakini kama kweli wewe ni kiongozi wa wananchi, maendeleo yatatokea mahali unapoongoza, kwa sababu hata kama bajeti ya serikali ni ndogo, wananchi kwa umoja wao watahakikisha kuna mambo yanasonga mbele. Hata kutengeneza barabara wengine wanatengeneza, hata kuvuta maji wengine wanavuta, ili mradi ni wao wamekubali huyu ndio kiongozi wetu, atasimama mbele yetu, sisi tuweze kufanya.
Maendeleo katika maeneo yetu.
No reforms, no election. Sisi tumepokea kwa sababu hatutaki kifo, kugombea kwenye chama nafasi yoyote au kwenye serikali iwe sababu ya kifo. Mwananchi au raia wa Tanzania ana thamani kuliko nafasi anayoitafuta. Mwananchi akijua leo ninaenda kwenye uchaguzi lakini naenda kupoteza maisha, hawezi kuingia. Lakini tunaingia pale tukiwa gizani kabisa, tunajua kama labda tume itasimamia sheria kama ilivyojipambanua, lakini matokeo yake sio kuvunjwa tu kwa katiba, lakini pia kuondolewa uhai. Mwananchi kama katiba yetu inavyojipambanua, kila mtu ana haki ya kuishi. Ile haki ya kuishi ya mwananchi imetokana na Mungu mwenyewe aliyetupa kuishi ndani ya hili taifa na akatuhesabia siku za kuishi. Inavyotokea uchaguzi ikawa ndiyo sababu ya mwananchi kupoteza maisha, kweli no reforms no election ina nafasi kubwa sana, na sisi hatukubali, hatutaki kuingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo hiyo kauli ya kamati kuu ya chama chetu tunaiunga mkono kwamba mabadiliko ya katiba na sheria mbalimbali za uchaguzi kwanza ndipo tuweze kuingia kwenye uchaguzi. Bila hayo mabadiliko hatutaingia kwenye uchaguzi, kwa sababu tunajua tutapoteza wananchi, tutapoteza raia wetu, tutapoteza wengine, watatekwa na wengine wamepotezwa mpaka leo hawajulikani walipo, ni miaka mingi sasa. Wazazi wao wameshindwa waingie kwenye msiba au waanue tanga, hawaelewi ni nini kilichotokea kwa watoto wao. Kwa hiyo mimi pamoja na viongozi wote wa jimbo kama walivyotangulia kusema, ninaunga mkono no reforms no election. Kuna jambo limeibuka hapa katikati pia la wananchi na viongozi wa chama chetu wengine kuhama na kukimbilia Chaumma, lakini lalamiko lao kubwa, wao wana kiu ya kuwa wabunge, wengine wana kiu ya kuwa madiwani, pengine wengine wanataka kugombea urais, na chama chetu kimejitoa kwamba hakitashiriki uchaguzi, kitapambana kuhakikisha kwanza mabadiliko yametokea ndio tuingie kwenye uchaguzi. Hawa waliohama naweza nikawafananisha tu kwamba kama tunda bovu kwenye mti. Tunda likiwa bovu kwenye mti halidondoshwi na mtu, halisubiri kupigwa mawe, linadondoka lenyewe. Sasa ndicho kilichotokea kwa hawa, kwa sababu haiwezi, kiu ya kuwa kiongozi haiwezi kuzidi shauku ya kuona maisha ya watu yanastawi ndani ya taifa. Sasa ikiwa kama wao wana kiu zaidi ya uongozi, lakini walijua ndugu zao kule nyuma wameshatekwa, wameuawa, wamepotezwa, na serikali haijatoka kusema lolote kuhusiana na hao waliotekwa na hao waliopotezwa. Kwa hiyo kule wanakokwenda kutafuta uongozi, hilo ni kama vile kurusha tu jiwe gizani, na kurusha jiwe gizani hakukupi jawabu kwamba ukirusha jiwe gizani basi utapata unachokilenga. Wenzetu wa NCCR 2020 waliambiwa watagaiwa majimbo, lakini baada ya uchaguzi hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo hata hii sasa leo kwamba na wao wameahidiwa watapata majimbo, tunawatakia kila laheri kule wanakokwenda. Yamkini baada ya uchaguzi kupita watakuwa na majibu watakayokuja nayo, kwa sababu najua serikali ni ile ile iliyokuwepo enzi ya Magufuli na ambayo ipo sasa hivi. Hayo ni uongo kabisa wa mchana, hawawezi kupata hizo nafasi. Lakini kinachonisikitisha kwao ni kusaliti mapambano, kwa sababu wengine walikuwa ni viongozi ndani ya ile kamati kuu, walishiriki kutengeneza hii hoja ambayo leo sisi tunaisimamia kama chama, lakini Kama waliona kuna mapungufu, kwa nini hawakukosoa na kwa nini hawakupinga wakiwa ndani ya chama kipindi kile? Leo wanatoka wanakuja sasa na kauli kwamba oh, chama kisichoshiriki uchaguzi, oh, sisi hatuwezi, sisi tuna kiu ya ubunge na nini. Ilitakiwa wakiwa ndani ya kamati kuu waseme hii hoja tunaisimamiaje?